Wakielezea ajali hiyo ilivyotokea mara baada ya mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ya Same na mkuu wa wilaya hiyo Bi Kasilda Mgeni kufika katika hospitali ya wilaya ya Same kwa ajili ya kuwajulia hali majeruhi hao, ambapo hapa baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo wanaeleza ajali ilivyotokea.
Shangaa gari imeanguka na kusema labda imegongana, yani tumeshangaa tu ajali. Gari imepinduka, imepindukia upande mmoja.
Nimetoka pale Mombo vizuri, lakini cha ajabu kufika tu hapo steering iligoma.
Steering.
Iligoma ikanianza inanivuta sasa, ilipogoma nikawa najitahidi kuichezesha chezesha angalau irudi katika hali ya kawaida, haikukubali tena. Kwa hiyo kama imenivuta gari kule kulia kule.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Same Dr. Rwitiko Mwalukumba amekiri kupokea majeruhi wa ajali hiyo.
Alfajiri ya leo majira ya saa 10, saa 9:30 tumepokea majeruhi wa ajali ya Coaster ambayo ilihusisha watu 25, na kati 25 waliofia kwenye eneo la tukio ni wagonjwa watano, wanaume wawili na wanawake watatu. Lakini pia hospitalini tulipokea majeruhi hao 20, na kati ya 20 wanaume walikuwa wanne na 16 walikuwa ni wanawake.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ya Same na mkuu wa wilaya hiyo Bi Kasilda Mgeni amesema.
Nilipokea taarifa ya Coaster ambayo ilikuwa imetokea Dar es Salaam, ambayo ilikuwa imebeba wanakwaya kupata ajali kwenye eneo hili la Kirinjiko. Imeondoa uhai wa watu 5. Bado naendelea kutoa wito kwa madereva wanapofika mipaka ya Same. Same kuna upepo mkali, lakini pia wanakuwa wameshatembea kilomita nyingi, kwa hiyo kuna uchovu. Niwaombe hata abiria wanaokuwa kwenye magari wawe pia macho.